Mara kadhaa nimekuwa nikisema hapa, mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa ndani ya mwili. Miili hii siyo sisi tunakaa ndani ya mwili. Iko siku Biblia inasema tutavuliwa miili hii ya kuharibika, halafu tutavikwa miili ya kutokuharibika. Kwa hiyo kwenye miili hii tumekaa kwa muda, baadaye tutatoka, tutavikwa miili mingine. Sasa mtu yule ambaye ni roho, uumbaji wake ulifanyika kwenye sura ya kwanza, ambapo Mungu alisema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni ile roho yako. Haleluya! Ni yule mtu wa ndani, yeye ndiye amechukua sura na mfano wa Mungu. Kwa nini? Rahisi sana. Mungu ni roho, kwa hiyo anafanana na roho, hafanani na mwili. Yeye ni roho. Na Yesu alisema kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Kwa hiyo sisi ni roho, roho zetu ndizo ambazo zimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Sura ya pili inaongelea uumbwaji wa mwili, jengo. Roho iliumbwa na Mungu kutokana na pumzi yake ya uhai. Ndio maana utaona kwenye sura ya pili inasema Mungu akapulizia pumzi ya uhai ndani ya ule mwili, mtu akawa nafsi hai. Yaani ile roho ilitoka ndani ya Mungu, tuliumbwa ndani yake, kisha akatupulizia ndani ya udongo, ukawa mwili, ukawa mtu hai. Tumetoka kwake, na ndio maana tutarudi kwake. Bwana Yesu na asifiwe. Akisema alipulizia, hakuchukua bomba, alipulizia kutoka ndani yake, ukaingia kwenye huo mwili, ukawa nafsi hai. Kwa hiyo material iliyotumika kuumba roho ni roho, na material iliyotumika kuumba mwili ni udongo. Na ndio maana siku utakapotengana na mwili wako utarudi kwa roho aliyekuumba, na mwili utarudi kwenye mavumbi ulikotoka. Kila kimoja kinarudi kwenye chanzo chake. Kwa hiyo ukitembea barabarani, wewe sio wa chini kwenye udongo, wewe ni wa juu. Hiyo amina haijatosha. Nasema wewe sio wa chini kwenye udongo, wewe ni wa juu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie jirani, umekaa na mtu atokaye juu. Iongee kwa afya na herufi kubwa kabisa, mwangalie usoni serious. Hata kama ni baba mkwe, mwambie baba mkwe ni nyumbani, hapa tuko kanisani. Mwambie jirani, umekaa na mtu aliyetoka juu. Hebu wale wanaojua kwamba wao ni wa juu waseme amina iliyoshiba. Sio wa kawaida wewe.
Yaani mimi kila nikijiangalia kwenye kioo na kuambia hata kama mwili wangu ni mweusi, mimi sio wa kawaida. Marufuku kujidharau. Marufuku kujiona uko chini. Walio chini ni shetani na mapepo yake na wachawi na washirikina. Mimi ni mtu wa juu. Rama sakaraba. Ninaisikia mamlaka mahali hapa. Nasema mimi ni mtu wa juu. Wewe ni mtu wa juu. Anayejitambua apige kelele kwa Yesu Masia. Hey!
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.